Hallelujah. Thank you, Jesus. I hope you are well today. Natumai Yesu amekuamsha salama. Na nashukuru Mungu kwa sababu uko hai siku ya leo. Tunajua sio kwa sababu ya nguvu zetu wala sio kwa sababu ya uwezo wetu sisi tuko hai, bali tuko hai kwa sababu ya neema ya Mungu. It is by the grace of God we are living, my friend. Kwa hiyo kila asubuhi mwambie Mungu asante. Ndio maana mimi hupenda kila wakati husoma huu mstari ndani ya Biblia katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari ni wa 6, unasema usije ukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo omba, sali na umshukuru Mungu, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu wa kweli, na hapo ndipo utaweza kubarikiwa. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, ya kwamba Mungu wetu anatupenda sana na anatujali kabisa. Na wacha nikwambie mpendwa, hii asubuhi njema nataka tushare na wewe neno la Mungu. Itakuwa ni siku ya baraka katika maisha yako. Maana Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari na nyakati mbaya na nyakati ambazo watu wengi hawatataka kumtumikia Mungu wa kweli. Lakini Biblia inasema kwa wale wachache ambao watakubali kumtumikia Mungu kwa moyo na utakatifu, wacha nikuambie, Biblia inasema Mungu atawabariki mno na wataendelea sana, they will always be successful. Kwa hivyo mimi ningekusihi mpendwa, uchague kumfuata Yesu ili upate kuwa miongoni mwa wale watoto wa Mungu ambao Mungu anasema atawatunza. Maana Biblia inasema ya kwamba wale wote wanaomwamini hao ndio waliofanyika kuwa watoto wa Mungu. Lakini kabla ya kuendelea mbele, inamisha uso wako tumshukuru Bwana asubuhi hii njema. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Tunasema ni asante kwa ajili ya kutuamsha salama. Tunasema ni asante kwa ajili ya yote ambayo umetufanyia Bwana. Na mtazamaji wangu ambao unanitazama leo, Bwana Yesu, pata kumbariki anapopata hili neno lako, ili Bwana, ili neno liwe la baraka katika maisha yake, ili maisha yake ikapate kusimama vizuri na kupata nguvu. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Mimi nataka tuangalie kwenye maandiko kwenye kitabu kimoja cha Zaburi 37 mstari wa 23. Biblia inasema hatua za mtu zaimarishwa naye Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana mshika mkono na kutegemeza. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki akiwa ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Hayo ni maneno yaliyozungumzwa na Daudi mfalme. Unajua Daudi mfalme alikuwa na roho ya unabii ndani yake, na Mungu alimpenda mno. Unajua ukisoma historia ya Daudi unaona Daudi alitiwa mafuta mara tatu ndani ya Biblia. Alitiwa mafuta mara tatu. Alitiwa mafuta kwenye kitabu cha Samueli 16 hapo kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Mara ya pili akatiwa mafuta katika Samueli wa pili 2 mstari wa 3 na 4. Na mara ya tatu akatiwa mafuta awe mfalme wa Israeli katika kitabu cha Samueli wa pili 5 mstari wa 3. Kwa hivyo Daudi Mungu alimpenda sana. Ndiye alizungumza haya maneno. Akasema hatua za mtu, the steps of a man are ordered by God. Kwa hivyo ukitaka maisha yako ipelekwe hatua kwa hatua na Mungu mpendwa, lazima ukubali kuongozwa na Mungu. Na kule kuongozwa na Mungu ni kule kumpata Yesu aingie ndani ya moyo wako. Maana hakuna kitu kizuri mpendwa cha maana kama Mungu akikuongoza katika maisha yako. Biblia inasema tukisha muamini Kristo kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 12. Biblia inasema ukimwamini Yesu, wale wote waliomwamini aliwafanya kuwa watoto wake. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu kwa jinsi hiyo ya kumwamini Kristo Yesu na kumtumikia mpendwa, kuzaliwa mara ya pili, Wacha nikwambie, kama vile baba anavyoshughulikia watoto wake, ndivyo naye Mungu kama baba yetu wa mbinguni anavyotushughulikia sisi walio watoto wake wa kiroho. Kama wewe una uchungu na watoto wako, hutaki kuona watoto wako wakilala njaa, hutaki kuona watoto wako wakiumia, hivyo ndivyo naye Mungu alivyo na uchungu na wanawe. Anawapa watoto wake chakula, anawalisha. Na Biblia inasema hata ukimguza mtoto wa Mungu ni kama kuguza boni ya jicho lake. Wacha nikwambie mpendwa, tafuta kuwa mtoto wa Mungu na Mungu atakubariki sana. Na njia ya kufanyika kuwa mtoto wa Mungu ni njia ya kumwamini Yesu. Biblia inasema wote waliomwamini walifanyika kuwa watoto wa Mungu, sio kwa mapenzi ya mwili, wala sio kwa mapenzi ya damu, wala sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndio tumefanyika kuwa watoto wa Mungu na tunahesabiwa kuwa kwenye uzao wa Abrahamu. Zile baraka zote ambazo Mungu alimwahidi Abrahamu, sisi ambao tumefanyika wana wa Mungu ndio tunazipokea hizo baraka. Na ndio maana Biblia inasema hamtakuwa mkia, bali mtakuwa kichwa. Hamtakopa, bali mtakopesha. You see? Wacha nikwambie mpendwa, katika maisha yetu haya lazima uzaliwe mara ya pili. Hata mimi nimezaliwa mara ya pili, ndio maana I'm enjoying protection from God. Unajua kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani haikumwagika bure, ilikuwa na maana kubwa. Ina protection, ina ulinzi wa kipekee. Ukishafanyika kuwa mtoto wa Mungu, maisha yako inapata kusimama vizuri. Na ndio maana Biblia inasema Mungu atakuzingira. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 91 pale mstari wa 8, Biblia inasema hata Mungu akituma tauni, tauni is an epidemic, ama kutokea majanga ama magonjwa, Mungu anasema ukishafanyika kuwa mtoto wake, hata lile janga halitakaribia hata hema yako. Wacha wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe na atakulinda na atakuongoza na utapata nguvu mpya. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi hii njema na kusihi mtafute Yesu, uwe mwamini, uokoke, uzaliwe mara ya pili, ufanyike kuwa mtoto wa Mungu, ili naye Mungu apate kukuongoza hatua kwa hatua katika maisha yako. Because the steps of a man are ordered by God through Christ Jesus our Lord and Savior. Hatua za mtu za maisha zaongozwa na Bwana, naye Mungu aipenda njia yake. Ajapojikwaa, Mungu hatamwacha anguke chini. Bwana atamshika mkono na atamtegemeza. Daudi anaendelea anasema, nilikuwa kijana nami sana ni mzee, lakini sijaona mwenye haki akiwa ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. My friend, hata wewe hautaomba chakula. Ukimwamini Kristo, Mungu atahakikisha umekula, umekunywa, umevaa, watoto wako wamekaa vizuri, wamepata mahali pa kukaa. Yaani maisha yako Mungu ataiongoza hatua kwa hatua mpaka ufike mahali ambapo Mungu anataka uwe. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, nakusihi kwa neema ya Mungu, kama hujaokoka tafuta Yesu akuokoe. Kama hujaokoka mpendwa, piga magoti, mwambie Yesu, nimekosa, nisamehe, na kupokea kwa imani ndani ya moyo wangu. Maana tunaokoka kwa jinsi hiyo ya kutambua saa ya kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi tumekosa mbele za Mungu. Biblia inasema tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mtu ni mtenda dhambi, lakini